Kilimo halisi hapa kama kawaida. Huu ni mfumo wa umwagiliaji mkubwa. Wengi wamezoea kuziona zile za madumu, lakini kuna extended system kama hizi hapa. Kuanzia tuta 20 ngapi haiwezi kuweka madumu. Unafikiria eneo likiwa kubwa madumu sehemu zote uta struggle sana kumwagilia. Ndio maana tunatumia mfumo mkubwa ambao unaweza kumwagilia shamba kubwa kama hili hapa likiwa eka 1, eka 2. Kuna watu wanataka kujifunza, watupigie simu. Sisi tunawakaribisha, maana hii ni elimu tunataka kila mtu awe nayo. Karibu, tuko Bomang'ombe wilaya Hai. Ukija hapa sehemu ya kulala itakuwepo, chakula kitakuwepo. Utatucheki DM tukubaliane malipo kulingana na muda ambao utakaa. Namba zetu za simu zipo, lakini unaweza ukapiga simu ukaja kujifunza kwa vitendo. Kama unafikiria kuinvest kwenye kilimo, tunakukaribisha uje ujifunze, uangalie sisi tunafanyaje, uweze kujua jinsi ya kufanya. Tupo na vijana hapa wajifunza kutengeneza mfumo. Kama una kijana wako pia unaweza kumleta akajifunza vitu kama hivi hapa. Kama ulikuwa unafikiria kuna urithi wa kumwachia mtoto, basi mojawapo ni elimu. Na elimu ipi bora? Elimu ya vitendo. Sababu hata asipojiajiriwa atajiajiri mwenyewe, lakini pia atakuwa na uwezo wa kupata chakula chake mwenyewe. So tunaamini hao ndo machampion, baadaye watalisha dunia. Kwenye population yetu tumeona idadi kubwa sana ni vijana, lakini vijana kazi wengi wanachagua, wachache. Of course tunafahamu kuna challenge kwa vijana, capital hamna, lakini viongozi wetu wanazidi kupambana kuangalia jinsi gani mkulima ataweza kuthaminika hata bila kuwa na dhamana ya ardhi na nini, lakini aweze kupata chochote ili aweze kufanya kazi, kwa sababu benki nyingi kumkopesha mkulima wanaangalia labda uwe na hizo asset ambazo hazihamishiki, mfano ardhi, nyumba. Lakini kwa kijana ni ngumu, kwa sababu umri wake aliotoka chuo au amemaliza form 4, hivyo vitu hajavinunua bado, kwa mwisho wa siku anakuwa adhaminiki. Lakini kijana pia endapo utaipata chance uitumie vizuri, yeah. Na wazazi pia, wazee, walezi ambao mna uwezo wa kuwezesha vijana, mwawezeshe sana kwenye hizi elimu za vitendo, kwa sababu tunaamini baadaye ndio watakuja kuwa machampion, watailisha dunia. Asante sana.